Mwanafunzi mmoja wa kidato cha sita katika shule ya sekondari ya Mwika iliyoko wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro anasakwa na polisi baada ya kumpiga na chepeo mwalimu wake Ephraim Matendo baada ya kutokea kwa mzozo unaohusishwa na mapenzi. Tunaungana na mwenzetu Enos Masanja kwa ajili ya kupata ufafanuzi kuhusiana na taarifa hii. Enos, taarifa hii ni taarifa ambayo si taarifa ambazo tumezoea kuzisikia masikioni mwa watu. Pengine labda kwa taarifa ambazo ulizozipata na kuzungumza na watu labda walioshuhudia tukio hilo lilitokea vipi?
Naam, ni kweli ni tukio ambalo linasikitisha, lakini pia linastaajabisha na linatafakarisha watu wengi. Ni kwamba siku ya jana majira ya saa 1:30 jioni, mwanafunzi mmoja ambaye ni wa kidato cha sita katika shule ya sekondari Mwika aliingia katika mzozo na mwalimu wake ambaye amefahamika kwa jina la Mwalimu Matendo, na ambaye alipigwa na kitu chenye ncha kali, na baadhi ya mashuhuda wanasema ni chepeo kama ambavyo tumetaja, na alikuwa katika mzozo na huyo mwanafunzi kutokana na sababu ambazo watu wa maeneo jirani wanadai ni sababu za kimapenzi. Kwa hiyo mwanafunzi huyo alimvizia mwalimu wake akiwa anatoka shuleni na kumpiga na hiyo chepeo na kisha kumuumiza vibaya sehemu yake ya kichwa, na hadi tunazungumza hivi sasa mwalimu amelazwa katika hospitali ya Mwika kwa matibabu zaidi, na taarifa zinadokeza kwamba alivuja damu nyingi baada ya kushambuliwa na mwanafunzi huyo, na kwamba mwanafunzi huyo alikuwa anashirikiana na mwanafunzi mwingine ambaye alimaliza kidato cha nne mwaka jana katika shule hiyo hiyo ya Mwika. Kwa hiyo waliungana na wakamvizia mwalimu na kuanza kumshambulia. Lakini taarifa zaidi pia zinasema kwamba mwanafunzi huyu baada ya kufanya tukio hilo alitoweka shuleni hapo, na uongozi wa shule bado unashirikiana na jeshi la polisi kumsaka mwanafunzi huyo wa kidato cha sita ambaye haijulikani hadi hivi sasa amekimbilia nyumbani kwao au amekimbilia wapi.
Labda kumefanyika labda pengine mawasiliano na wazazi wa mwanafunzi huyo kujua kama ama kutoa hii taarifa au kujua kama yuko huko au hatua gani nyingine za ziada zimechukuliwa?
Naam. Na bila shaka hizi ni hatua ambazo zinaendelea kuchukuliwa kwa sababu ni tukio ambalo limetokea tu jana, na uongozi wa shule umekuwa kimya, hawataki kuzungumza lolote kuhusiana na tukio hilo, wanatupia jeshi la polisi ndio watoe taarifa, lakini jeshi la polisi nao wanasema bado wanaendelea kusaka taarifa rasmi ili hatimaye wakitoa taarifa kwenye vyombo vya habari iwe ni taarifa iliyokamilika. Lakini kinachoonekana bayana ni kwamba taarifa zinaendelea kupelekwa sehemu mbalimbali kuhakikisha kwamba mwanafunzi huyo anapatikana, na kama atapatikana basi huenda sheria ikachukua mkondo wake. Naam.
Asante sana Enos kwa taarifa hii. Bila shaka tutaendelea kufuatilia mwendelezo wa sakata hili kwenye taarifa zetu nyingine zinazofuata.